Mungu mwanzo kabisa alishuka chini, akachukua udongo akafinyanga. Alipofinyanga ukawa kama mdoli, akausimamisha ule mdoli. Ninamwona Mungu anapotengeneza ule mdoli, anapulizia ule mdoli pumzi, akapuliza, akapuliza, mara ule udongo ukawa mwanadamu, ikawa nafsi hai. Udongo ukaanza kutembea, udongo ukaanza kuongea, udongo ukaanza kufurahia. Basi Mungu akamuumba mwanadamu. Kwa hiyo hapo tunakutana na udongo tukajumlisha na pumzi, mtu akawa nafsi hai. Mungu alichukua udongo akajumlisha pumzi, nafsi hai. Mungu alipomuumba mwanadamu alichukua udongo jumlisha pumzi, nafsi hai au mwanadamu. Wanadamu wote tumetokana na kuumbwa na Mungu mwenyewe. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu alimuumba mwanadamu. Sema udongo, watu wote tuseme udongo. Sema udongo.
Udongo.
Sema udongo.
Udongo.
Jumlisha pumzi.
Jumlisha pumzi.
Udongo.
Udongo.
Pumzi.
Pumzi.
Nafsi hai.
Nafsi hai.
Tunarudia tena. Udongo.
Udongo.
Pumzi.
Pumzi.
Mwanadamu.
Mwanadamu.
Mara ya mwisho. Na msomaji wangu twende. Udongo.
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 Sio ubongo. Udongo.
Udongo.
Mavumbi. Turudie, naona wengine wanasema ubongo. Basi tuseme mavumbi.
Mavumbi.
Mavumbi au udongo.
Mavumbi.
Jumlisha pumzi.
Jumlisha pumzi.
Sawa sawa na nafsi hai.
Sawa sawa na nafsi.